Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kushauri. Kwa kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata huduma zinazopelekea kuongeza uhai wao. Mheshimiwa Spika, hakuna jambo linaloumiza kama mgonjwa mwenyewe kuona kwamba anashuhudia kifo chake kwa sababu hana uwezo, au ndugu yake anashuhudia kifo, au daktari anayetibu anashuhudia kwamba mgonjwa anashindwa kumtibu kwa sababu hajaweza kutimiza masharti ya malipo yanayotakiwa. Ushauri wangu au wazo langu kwa Mheshimiwa Waziri, kwa nini kama nchi hii tumeweza kuthubutu mambo makubwa pamoja na shukrani nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amethubutu katika kuisaidia afya ya mwananchi wake, kwa nini sasa tusichukue mfano mzuri tulioufanya katika maeneo mengine kama barabara na sehemu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi wenyewe wananchi tuchangie japo kidogo tena, hata kama ni shilingi 100, ili kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote, hata yule maskini awe mzee, angalau anaweza kupata huduma zile ambazo zinamhitaji kulipia wakati hana uwezo kwa kutoa japo shilingi 100. Kwa nini wizara isifikirie kuja na mpango kama huo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Manyanya, umesema unatoa ushauri, lakini niwe wazi, sijauelewa huo ushauri wako. Sijauelewa. Tuchange yani kama humu bungeni tuchange hiyo 100 ama sijaielewa hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika. Maana yangu ni hii. Kwa mfano kwenye TARURA barabara vijijini tuliamua kuweka tozo kwenye mafuta angalau ya shilingi 100. Lakini pia na mambo ya aina hiyo kwa kutumia tozo. Sasa hivi kwa mfano juzi tumeshuhudia kwamba minara ya mawasiliano inaenda kujengwa 758 ambayo itaongeza wadau wengi katika matumizi ya mawasiliano. Kwa hiyo kupitia hivi vyanzo vyetu tunaweza tukatoza senti kidogo kidogo, nimechukulia mfano shilingi 100, ili kutunisha mfuko wa afya. Na hapo sizungumzii bima ya afya, kwa sababu bima ya afya ina masharti pia ya kila mtu kuchangia, let's say kima cha chini kama itakuwa shilingi 100,000 au 300,000, jambo ambalo sio rahisi kwa mwananchi huyu wa kawaida ambaye hana uwezo.
Sawa. Kwa hiyo hoja yako ni kwamba Wizara ya Afya ije na tozo, ipendekeze tozo fulani ya shilingi 100.
Sahihi kabisa, na sisi wabunge tutajadili.
Basi sawa, wamekusikia. Sasa hatuwezi kujadili ngazi hii kwa sababu umesema unatoa ushauri. Amesema anatoa ushauri. Kwa hiyo upokeeni ushauri wake.
Spika, tumeupokea ushauri wake kwa mikono miwili na tutafanyia kazi.
Haya, wakati wa kupiga haya makofi tuwe na utayari na pale baadaye. Tusianze alileta, alileta, alipita huku. Makofi yamepigwa hapa ndani. Waziri atakapolileta tusianze kupita kushoto kulia. Kila mtu awe anahusika aliyepiga makofi hapa. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia Watanzania wengi ambao kutoa wamepatwa na magonjwa yanayohitaji gharama nyingi kujitibia na wanashindwa kujitibia kwa kweli. Wengine wanaishia kupata ulemavu na wengine kupoteza maisha. Lakini pia kuna wengine ambao wana uwezo, wanakuta wanakata bima ya afya lakini haina coverage ya magonjwa mengine, wanaishia hapo hapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mifano kadhaa tumeiona, na hili namshukuru Mheshimiwa Rais. Alifanya ziara kule Kagera akakutana na mtoto mmoja anaitwa Aminu Baranyika ambaye alikuwa ameshajikatia tamaa kabisa. Akamsaidia na yule mtoto sasa hivi amehuisha matumaini. Niliona hata anahojiwa anasema walau sasa hivi anaweza kwenda hata shule. Sasa kuna Watanzania wengi sana ambao wanapata na hayo matatizo ambao hawafikiki Wanafariki dunia au wanakuwa walemavu. Lakini pia wengine wanakuta wanachangisha kwa mkuu wa wilaya, wanapewa kifomu. Ile fomu hata 2% haifiki ya matibabu ambayo anatakiwa kutibiwa. Sasa hoja yangu ni ipi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wakati waziri ana wind up hapa ameonyesha kabisa kwamba kwa mfano kwenye huu ugonjwa wa selimundu wametenga bilioni 5 kuweza kuhakikisha kwamba watu wenye matatizo yao wanapatiwa. Sasa nikataka kupata commitment ya serikali ya kuweza kuanzisha mfuko maalum ambao utasaidia kwa hawa Watanzania ambao wanakuta wana matatizo haya ambao hawawezi kujitibia, gharama ni kubwa sana, wanaishia kupoteza maisha yao. Na mfano mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliona walikuja hapa mtoto Esther. Madaktari bingwa ndio walijichangisha eti kuweza mtoto yule kuweza kufanyiwa operation. Sasa kama hao madaktari kwanza wanaamua kufanya hivyo kwa sababu wanaona kabisa mtoto hawezi kupoteza uhai, chini yetu sisi tunaweza tukamtibu. Sasa serikali ibebe hii burden, ianzishe huu mfuko maalum ambao inaweza kutoka kwenye source mbalimbali, sio lazima tozo, pato la taifa na kwingineko, kuweza kuhakikisha mfuko unakuwa pale kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanapata hii shida. Kwa hiyo ningetaka hiyo commitment ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nisipolizika nitashika shilingi.
Huwezi kushika shilingi. Hiyo hoja si ni ya Mheshimiwa Esther Manyanya? Mheshimiwa Stella Manyanya?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ngoja ngoja. Muwe mnasikiliza vizuri. Ndio maana mimi nikiwaambia msiongee wakati mwenzenu anasema, muwe mnasikiliza. Hoja ya Mheshimiwa Manyanya ni hiyo. Yaani wewe umeita mfuko, yeye kaita mfuko akaongeza na neno tozo kwa ajili ya huo mfuko. Hakuishia hapo tu kwenye kuanzisha mfuko. Na ndio maana baada ya serikali kusema hivyo na yeye akawa ameridhika. Lakini hiyo hoja ndio hiyo hiyo, yaani kwamba kuna watu ambao hawana uwezo, wanashindwa kutibiwa, serikali itengeneze utaratibu wa kuwapa matibabu. Na ndio hoja yako. Sasa tofauti yake, nipe utofauti wa hoja yako na ya Mheshimiwa Stella Manyanya.
kuna tofauti mbili. Tofauti ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Manyanya amenarrow kwenye tozo. Mimi nimewiden upon the sources of.
Hujamsikiliza. Ngoja ngoja ngoja. Hujamsikiliza. Tozo amekuja kusema baadaye. Ameanza kwa kueleza daktari anavyopata tabu kwa kumwangalia mgonjwa ambaye hana uwezo wa kuhudumiwa kwa sababu hana pesa. Umemsikiliza sehemu hiyo ya mchango wake? Akaenda akaelezea huyu mwananchi ambaye anaumwa ugonjwa ambao hawezi kupata matibabu, kwa hivyo anasubiria kama anasubiria kifo chake. Umemsikiliza akizungumza. Baadaye ndo akasema kwa nini tena ametumia neno kwa nini. Kwa nini serikali isianzishe mfuko, alafu akaendelea. Sasa hizo sehemu mbili zake ulizoeleza sana sana wewe ni kwamba umeongea tu kwa nguvu, lakini ndicho alichokisema. Sasa wewe unasema tofauti yake ni tozo. Hoja yake haiko kwenye tozo. Hoja yake iko kwenye kuanzisha mfuko kwa ajili ya Watanzania maskini wanaoshindwa kumudu gharama. Sasa niambie tofauti ya pili, labda nitaiona. Hiyo ya kwanza.
Tofauti ya pili, Mheshimiwa Manyanya ametoa ushauri. Mimi nataka commitment sealed. Yeye ametoa tu ushauri. The ushauri can be taken or can be not taken.
Aya, commitment Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameshasema.
Commitment sealed. Hiyo ameongea tu mheshimiwa.
Kasema Waziri wa Fedha.
Hiyo
Ama hujamsikia? Aya, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, rudia commitment yako kwa hoja ya Mheshimiwa Stella Manyanya.
Mheshimiwa Injinia Manyanya amependekeza tuangalie uwezekano wa kuanzisha tozo kwa ajili ya kunusuru maisha ya Watanzania maskini, na sisi serikali tumepokea kwa mikono miwili ushauri huo na tutaufanyia kazi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kuongeza pia, wakati mwenzangu waziri wa fedha anamake commitment ya kuanzisha mfuko huo, lakini na hospitali zetu zinahudumia wagonjwa wasio na uwezo kwa msamaha. Ninazo takwimu kuanzia Julai 2022 hadi Machi, Hospitali ya Taifa Muhimbili, JKCI, Moi, Ocean Road, Benjamin Mkapa, Mbeya, KCMC, Bugando na hospitali za rufaa za mkoa zimetoa misamaha yenye thamani ya shilingi bilioni 88.5. Na sana sana, Mheshimiwa Spika, ilitoka hoja ndani ya bunge lako tukufu, nimeipenda, tukafanye tathmini ya misamaha hii. Je, ni kweli au ni misamaha ya kuandikwa? Kwa hili pia tunaenda kulifanyia kazi, watuambie ni misamaha ya consultation fee, ni msamaha wa dawa, ni msamaha wa upasuaji, Ni msamaha wa kulazwa. Kwa hiyo wakati waziri wa fedha ana make commitment, serikali ya Rais Samia bado ni sikivu. Mheshimiwa mbunge wa Ruvuma, kulikuwa na mtoto wa saratani, Mheshimiwa Ndumbaro, tukamtoa kwa gari yetu, kwa ambulance yetu, tumempeleka Muhimbili kahudumiwa. Mheshimiwa Mchungahela ni shahidi, kulikuwa na mtoto Mtwara, Mlindi, mgonjwa, tumetumia gharama zetu. Kwa hiyo bado serikali ya Rais Samia inajali wananchi wanyonge wasio na uwezo, lakini ili kuwa na sustainability na kutowavunja moyo madaktari wetu, nafurahi kumsikia waziri wa fedha akipokea hoja ya kuwa na fungu la kuhudumia hao, na ndio maana Rais Samia kaanza na bilioni 5. Ndugu zangu, tushukuru, haikuwepo hata juzi. Hiyo bilioni 5 tu tunamshukuru kwamba imeanza. Mimi naamini tutaenda vizuri zaidi.
Mheshimiwa Waziri, umetoa maelezo ya ziada hapo, ni kwamba huo msamaha hauwafikii watu wote, ndio maana wako wanaofariki kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hii ngazi ya msamaha ni moja, lakini wako hawa wanaokosa huduma pamoja na msamaha kuwepo. Kwa hiyo nafikiri ile commitment mlioifanya ni kwa ajili ya hili kundi ambalo hautamsikia Dr. Ndumbaro, sijui mbunge wa wapi, yaani yule mwananchi tu huku ambaye hata hafahamu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio la msingi. Kwa hiyo wabunge, Mheshimiwa Waziri, kwenye hoja hii nimeyasikia makofi. Kwa hiyo naamini watakuunga mkono kwenye kulianzisha hili ili wabunge wasianze kumtafuta waziri kwa ajili ya hiki na kile, wajue tu kwamba utaratibu upo, alafu mambo yanaenda vizuri.